Mimi nikiwa kule nje niliona moto imeanzia kwa hii kona. Hapa kuna kuanga na mabao juu mwenye hii nyumba ni contractor. Sasa vitu zikibaki analetanga hapa. Si unaona kama hizi ni chuma, mahurubaro, na anakuanga na nyumba hapa. Mtu anaweza hama aache vitu zake hapa na harudi. Kwa hivyo vitu za nyumba zingine tunaletanga hapa. Ni kama store. Kwa hivyo nyumba ndio imechomeka na zile vitu zilikuwa huku ndani, lakini hakuna mtu ameumia. Chanzo na moto inaonekana ilianzia kona hii. Hapa nimesimama. Watu wanaanza kusema ni labda kuna mtu ameakisha juu hii nyumba haikuwagi na stima na hakuna mtu anaishi ndani. Inakuwaga ni store yetu personal. Juu mwenyewe ako na manyumba mawili matatu. Tulikuwa tumefungua hardware na ndizo hizi. Hizi zote zimeungua. Tulikuwa na hardware tukafunga tukaanza kununua vitu zetu. Sasa hizi ni vitu tunanunuanga, tunaweka hapa kama za mjengo. Tukianza nyumba sisi tunakuanga na zile vitu zitaanza hiyo kazi. Moto watu wa fire walikaa kidogo kukufika. Nikawaendea, unajua ukitumana ni lazima uende utafute pahali wanapitia. Nikachukua kipikipi kutoka huko kwa barabara nikaenda kuwatafuta huko Moi Drive. Tukakutana na hao nikienda juu hapa MMS imefungua fire hapa chini kwa barabara kama kilomita 1. Sasa nilikuwa nimechukua kipikipi inipeleke hapo ndipo nijue way forward. Juu hii moto haingezimika. Juu hizi vitu zilikuwa zingine zimekauka. Zimekaa miaka mingi bila kuguzwa. Wameathirika juu wengine hawezi lala juu nyumba zao zimeshaingia moshi ndani. Na hiyo unajua ukweli carbon dioxide ni mbaya kwa afya ya binadamu. Hii ningeomba hii fire, I think hii fire iko hapa chini karibu ifunguliwe hivi haraka iwezekanavyo. Juu ingetumika 30 minutes juu sisi pande ya ina kwa hatukuangi mpaka mtu atoke town akuje kuzima moto Umoja. Chanzo cha moto hatujajua ni nini. Juu hata kuna mtu anaweza hama labda akuje achome vitu zake. Unajua hatuwezi jua. Nyumba hatuko mwenyewe nimempigia simu akaniambia nyumba bado hakuwa ameinsure.